Mimi ni nilikuwa golikipa wa timu ya taifa, lakini baadhi ya vilabu vingi ambavyo nimevipitia ni Tukuyu Stars, Prison, Moro United, Yanga, nikatoka kwenda St. George Ethiopia, nikarudi hapa nikacheza na Africa Lyon, nikatoka Africa Lyon nikaenda Kenya, kwenda nikacheza kwanza Bandari. Baada ya kucheza Bandari nikahama nikaenda Gor Mahia. Baada ya kwenda Gor Mahia nikarudi kucheza Simba, alafu pia nikamalizia na Azam. Kwa hiyo ni klabu ambazo nimezipitia, na bahati nzuri nilikuwa nazipitia kwa mafanikio. Kutoka klabu moja kwenda nyingine ilikuwa na advance, sio nashuka, hapana, ilikuwa na advance. Kwa hiyo baada ya kustaafu 2016 nikaamua sasa nianzishe kituo cha watoto. Kwa hiyo ni taasisi ambayo ipo kisheria inaitwa IVO Mapunda Sports Center, na lengo na madhumuni yetu ni kukuza na kuendeleza vipaji kwa watoto. Kwanza lazima watu wajue kwamba nimezaliwa mwaka 1972 na ni mkongwe kidogo kwa hao watoto. Mwaka 1972, na elimu yangu ya msingi nilipata nikiwa nimeanzia Tukuyu. Kuna sehemu kunaitwa Kisa Ushirika, ni sehemu ambayo nimezaliwa, lakini sisi asili yetu ni Ruvuma Songea. Sasa baba na mama wakati enzi zile zamani wanafanya kazi wanahamishwa mikoa, baba akawa amejikita pale. Kwa hiyo toka mwaka 52 ndo ameanza kazi akiwa huko Tukuyu. Kwa hiyo kazi yetu sisi tumezaliwa huko na tumekulia sana huko. Kwa hiyo Songea huwa tunaenda kwenda kusalimia ndugu na kurudi nyumbani. Kwa hiyo nikisema narudi nyumbani, narudi Tukuyu. Na nina familia, nina mke na nina watoto wanne. Mtoto wa kwanza anaitwa Prince ambaye ndo amemaliza kidato cha 4, lakini naye pia ni mchezaji, naye ni golikipa, anafuata nyayo za baba. Mtoto wa pili anaitwa Ivoni, yuko darasa la 5. Mtoto wa tatu anaitwa Ignacia, yeye yuko darasa la kwanza. Na mtoto wa nne anaitwa Nyampamba, yeye sasa hivi ndo ameanza chekechea. Kwa hiyo ndio hali halisi ya maisha nilionayo, na nipo Kitunda, kuna sehemu inaitwa Mwanagati. Mwanagati mwisho ndio nipo, ndio makazi yangu na ndio nyumbani na ndio kituo changu kiko hapa. Ndio.
Rasmi kwenye mpira kusema naanza kucheza mpira, umeanza mwaka gani?
Rasmi mimi nimeanza mwaka 1996. Mimi sekondari kidato cha 4, form 4 nimemaliza mwaka 1993. Baada ya shule ya msingi nikaenda kidato cha kwanza mpaka cha 4 nikiwa mwana form 4 Ifunda Secondary School. Kipindi hicho ilikuwa inaitwa Ifunda Technical. Ya, na by professional nilikuwa ni fundi mechanics, na kamaliza pale mwaka 93, na nilipata bahati ya kuendelea na chuo. Ilikuwa ni Mtwara Tech, lakini sababu ya mpira nilikuwa nimeamua kujikita na mpira, pamoja na kwamba mzee baba mzazi tulikuwa tunagombana sana. Yeye alikuwa anataka niende shule, mimi nilikuwa nataka mpira. Lakini mwisho wa siku akaamua kuniacha, akasema okay, litakalo kukuta mbeleni ndio hilo hilo la kwako, lakini kama hutaki shule nitaka nikupe msingi wa elimu, wewe umekataa, kwa hiyo wewe endelea. Kwa hiyo ile kauli ilikuwa ni nzito sana kwangu. Kwa hiyo na ilikuwa niseme tu ilikuwa ni motivation kwamba nifanye bidii. Kwa hiyo nilifanya bidii kwa kweli mpaka mwisho wa siku hata yeye alikuwa amekubaliana kwamba kwa sababu mafanikio niliyopata hata wao pia yalikuwa yanawasaidia. Kwa hiyo nimeanza kucheza mpira mwaka 1996. Nilipomaliza sekondari form 4, nikakaa mwaka wa kwanza nikacheza ligi daraja ya tatu 94, 94 na 95. 95 ndio 95 mwisho ndio nikasajiliwa na Tukuyu Stars. Kuingia 96.
Kwa hiyo 96 pale actually sikukaa sana, nilikaa kama miezi 6 tu, na niliwakuta akina Mbwana Makata wako pale ndo, kipindi hicho Mbwana Makata ndo wametoka Yanga. Walikuwa wameachwa Yanga. Kulikuwa na Mbwana Makata, kulikuwa na Michael Kidilu yuko pale, kulikuwa na akina Steven Musa, walikuwa pale akina Jim Mored, kwa hiyo na baadhi ya wachezaji wengi wengi sana, akina Justin walikuwepo pale. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mdogo kipindi hicho, ndo nimetoka, ndo yani ndio damu inachemka. Kwa hiyo nilifanya mazoezi pale kama miezi 6 na nilikuwa nikifanya vizuri na kina Mbwana Makata. Ikatokea tu siku Mbwana Makata anaumwa, na enzi hizo Mbwana Makata nakumbuka kidogo kutokana na umri alikuwa hapendi pendi sana kucheza mechi. Kwa ilikuwa mechi tu imetokea yeye akawa anaumwa. Na golikipa, mimi nilikuwa ni golikipa namba 3. Alikuwepo golikipa namba 2 kidogo alikuwa hayuko vizuri, hawamwamini. Wakasema hapana, hizi mechi hebu mchezesheni huyu mtoto. Kwa hiyo nikacheza mimi ile mechi, nakumbuka ilikuwa ni mechi yangu ya kwanza. Ilikuwa mechi na Sigara. Unaona enzi hizo akina Monja Riseki wako pale na mwalimu Charles Boniface Mkwasa ndo alikuwa kocha mkuu muda mrefu sana. Na ilikuwa ni uwanja wa Sokoine kipindi hicho. Mimi ndio mechi yangu ya kwanza. Kwa hiyo na nakumbuka siku ile mechi yangu ya kwanza, mpaka alikuwa bosi wa ile timu Tukuyu Stars, alikuwa anaitwa Rampa, aliniahidi shilingi 10,000. Enzi hizo 10,000 ilikuwa ni kubwa sana. Unaona, ilikuwa na shilingi 10,000. Kwa hiyo ilikuwa mechi yangu ya kwanza, bahati nzuri nilicheza vizuri sana sana na tukashinda goli moja. Nilinyaka kitu anasema nilinyaka. Kwa hiyo toka hapo, toka hiyo mechi ya kwanza niliyopewa, ikawa ndio moja kwa moja nikawa golikipa namba 1. Hata Mbwana Makata akasema mwachieni huyo dogo ndio awe anacheza. Kwa hiyo niliendelea mpaka mwaka wa kwanza, nimecheza msimu wa kwanza, msimu wa pili nikaondoka kwenda prison. Mara kwanza wakati naitwa timu ya taifa nilikuwa niko prisons. Yeah, nilikuwa niko prisons na nakumbuka enzi hizo ndio Mshindo Msola alikuwaga kocha wa timu ya taifa. Ndio nakumbuka mwaka huo nilikuwa nimetajwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo ilikuwa ni unaingia unatoka, unaingia unatoka. Nadhani unajua timu ya taifa jinsi ilivyokuwa inaitwa zamani, kwamba sasa hivi utakuta umeitwa, hauitwi, unaitwa, ilikuwa ni in and out. Kwa hiyo nikiwa prisons ndio nakumbuka kwa mara yangu ya kwanza niliitwa.
Tunataka utupe experience yako siku ya kwanza kabisa jina lako linatajwa, unapata taarifa hivyo umeitwa timu ya taifa. Ulilipokeaje na nini kilikuwa moyoni mwako?
Kwa kweli actually nilijisikia furaha sana kwa sababu nilikuwa napenda sana kuitwa timu ya taifa. Na kipindi hicho nakumbuka Prisons mimi ndio nilikuwa golikipa namba 1. Ilikuwa ni golikipa namba 1 na usajili alinisajili kutoka Tukuyu Stars. Enzi hizo alikuwa anaitwa kocha Paul West Gwivaha. Alikuwa Paul West Gwivaha, akaniambia bwana mnileteni golikipa yule, akawaambia nileteni yule golikipa yule wa timu ya Tukuyu Stars. Kwa hiyo bahati mbaya mwaka msimu uliofuata akawa yeye ameachana naye. Sasa walipoachana naye walipita walimu wengine wengine. Alipita akina Charles Boniface, alipita Minziro. Sasa kipindi cha Minziro mimi nilikuwa nacheza, lakini timu ya taifa ilikuwa ikiitwa mimi sipo. Kwa hiyo nakumbuka siku ile kauli yangu nikamwambia Minziro, nikamwambia kocha Minziro, hii timu ya taifa ya undugu nini? Mbona mimi siitwi? Lakini ikaja kupita kama wiki, ikapita kama mwezi mmoja, timu ya taifa ikawa inatajwa, nikaitwa. Kwa hiyo hata yeye alishangaa, akaambia haya, ulikuwa unasema kwamba uitwi, sasa umeitwa timu ya taifa. Okay, nenda ukafanye kile ambacho ulikuwa una hamu nacho. Kwa hiyo nilijisikia furaha sana mimi siku ya kwanza kuitwa timu ya taifa. Muda wote ninapokuwa na familia huwa napenda sana kuongelea vitu vyote, mpira lakini pamoja na elimu, kwa sababu elimu, mpira bila elimu pia inakuwa ni shida kwa mpira wa sasa hivi. Lugha, lakini pamoja na kwamba ni lugha, lakini ukiwa baada ya mpira kuisha, elimu nadhani inakuwa inachukua nafasi. Kwa hiyo huwa naongea vitu vyote, mpira pamoja na elimu.
Lakini kwa sababu wao wanaona nilicheza kwa kiwango fulani cha mafanikio, kwa hiyo wanadhani kwamba mpira ndio zaidi kuliko elimu. Kwa hiyo hata maswali yao utakuta anasema mbona wewe baba unapenda sana mpira alafu sisi unatuambia sisi tusome na sisi tunataka tucheze kama wewe. Lakini ni kwa sababu tu ya ile akili. Kwa hiyo huwa nawasisitiza sana elimu, pamoja na kwamba mpira huwa wanapenda sana. Lakini anayependa sana mpira ndio yule wa kiume ambaye ndio yuko peke yake. Anapenda sana mpira. Pamoja na kwamba amemaliza form 4 lakini shuleni kwao ndo alikuwa golikipa namba 1. Kwa hiyo kiuhalisia watoto wangu ndio naishi nao na naishi nao kwa kuwapa elimu ya mpira, lakini pia na elimu ya darasani.
Ni tofauti gani iliyopo kati ya kucheza timu hizi mbili? Yani tofauti iliyopo katikati, labda ukicheza Simba kuna hiki ama ukicheza Yanga kuna hiki.
Tofauti kubwa haipo. Tofauti ni kwamba tu labda nimebadilisha majina. Lakini zile tabia na ile mitazamo haitofautiani sana. Labda tu ni kwamba ukicheza Yanga, ukihama ukicheza Simba unakuwa unatengeneza baadhi maadui na unapoteza marafiki. Unaona, kwa hiyo hata nilipocheza Yanga mara ya kwanza watu walijua mimi Yanga sana. Kwa hiyo nilipokuja Simba, Simba wakawa wanaogopa kwamba huyu bwana huyu mbona akacheza Yanga, huyu atakuja kutuhujumu siku moja kwenye zile mechi zetu. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo zipo, lakini wewe mwenyewe lazima ujue, ujiandae kisaikolojia, unaenda kukutana na watu ambao wanasema ni vichaa wa mpira, wanapenda sana mpira. Kwa hiyo once unapofanya vibaya unatengeneza maadui, na unapofanya vizuri basi unakuwa na marafiki wengi. Changamoto zilikuwa ni kubwa sana, nyingi tu, kwa sababu zile mechi za Simba na Yanga huwa kwanza zinatawaliwa na mambo mengi. Unaona, rushwa, zinatawaliwa na mambo ya misumari wanasema waganga wa kienyeji. Kwa hiyo ni mechi ambazo kama unaenda kucheza lazima ujiandae. Lazima ujiandae. Kwa sababu once timu inapofanya vibaya basi golikipa anakuwa ndio namba moja kwamba amefungwa huyu lazima atakuwa amechukua hela. Kwa hiyo hayo mazingira yalitukumba sana, hasa tukiwa Yanga tulipokuwa tunacheza na Simba, na kiasi kwamba tulionekana tumechukua pesa. Lakini hayo ni tuseme zile zilikuwa ndio challenges za kwenye mpira. Ili ufanikiwe kwanza unahitaji changamoto. Huwezi ukawa unacheza tu eti wewe unacheza tu basi, lazima upate mafanikio, utukanwe sana sana, wakususpect umechukua hela. Yani maneno yawepo ni mengi ndio mafanikio. Kwa hiyo ni mazingira ambayo tulikuwa tunakutana nayo. Kufungiwa miezi 6 ilikuwa ni fundisho kwetu. Kwa sababu tulifungiwa miezi 6 mimi na Shadrack Nsajigwa, ilionekana kama vile tumechukua hela, lakini haikuwa hivyo. Ni zile ni ile mihemko ya watu na mawazo ya watu kwamba basi Simba au Yanga inapofungwa inakuwa basi wachezaji wanakuwa wameihujumu timu. Kwa hiyo kwa hawa wachezaji wanaoathirika na hii hali Simba na Yanga, ni kwamba inawezekana kwamba wanakosa psychology tu, kwamba yeye kama yeye anatakiwa acheze kama nani Simba na Yanga. Kwa sababu unapocheza Simba na Yanga usicheze tu kama mchezaji wa kawaida, unatakiwa uwe extra, hasa kulingana na position unayocheza, goalkeeper, striker au beki. Unaona, kwa sababu once kama beki umepigwa machenga ya ajabu ajabu, watu wakafunga sema yule kamwachia yule. Unaona, goalkeeper labda bahati mbaya tu imekupita ile, yule akachukua yule, unaona. Kwa hiyo lazima awe acheze, awe na psychology kubwa sana na kujiamini. Haya matatizo yanayowapata kina Aishi ama magolikipa wengine, nadhani ni ile tu kujitambua kwamba yeye ni wa namna gani na kwenye klabu gani anatakiwa acheze kwa level gani. Dabi ambayo mimi ninaikumbuka ni dabi iliyokuwa nzuri, ni dabi ya Simba na Yanga. Ilikuwa ni mtani jembe zote mbili ambazo mimi nilicheza. Na bahati nzuri zile zote tulikuwa tumeshinda nikiwa golini. Zilikuwa ni za upinzani kwa sababu kwanza Simba ilikuwa haiko vizuri sana kama Yanga. Lakini tulikuwa tunashinda. Na tunashinda tu kwa zile mbwembwe ambazo mimi nilikuwa nikizifanya uwanjani, kucheza na saikolojia ya wapinzani, nikitumia taulo. Kwa hiyo ilikuwa ni nzuri sana kiasi kwamba hata Hata Yanga wenyewe walikuwa wananichukia kwa kiasi fulani pale ninapokuwa naingia na taulo, najua kabisa hapa ushindi hakuna.
Wazo lilitoka wapi mpaka kuanzisha hii Sports Center?
Baada ya kustaafu mpira nikaona kwamba kawaida maji huwa yanafuata mkondo. Mkondo wake. Baada ya kustaafu ilikuwa lazima nibaki kwenye mpira. Kwa hiyo nikaamua tu kuanzisha kituo. Na nilianzisha tu kwa makusudi kwamba wanasema kwamba kwanza unarudisha kwa jamii. Niwasaidie, ilikuwa ni kwanza ni kuwasaidia watoto wale ambao pia wanakuwa na ndoto, wanataka kuziishi ndoto zao. Kama wengine wanataka kuwa kama kina IVO Mapunda, wengine wanataka kuwa kina Kaseja, wengine wanataka kuwa kina Manula, lakini bado wengine wanataka kujua kina Kagere, kina Okwi. Kwa hiyo nilifanya hivyo makusudi. Kwa hiyo nilifanya hivyo nikaamua kusajili kituo rasmi kisheria ili nitambulike, na mpaka sasa hivi ni kituo ambacho niseme tu kwamba kuna mafanikio na nawasaidia watoto wengi sana ambao wengine wanakuja na wengine wanatoka, wengine wanakuja na wanatoka.
Ipi ni ndoto ya IVO Mapunda kwenye IVO Mapunda Sports Center?
Ndoto yetu ni kuona kwamba kinakuwa ni kituo ambacho ni kikubwa, ni kituo ambacho kinazalisha watoto kwa mafanikio, nikiwa na maana kwamba tunakuwa na watoto wazuri ambao tunaweza tukawauza nje. Tukawauza nje au wakacheza vilabu vikubwa kwa manufaa ya taasisi. Yes. Kwa hiyo malengo yetu ni hayo. Malengo pia ni kuona tunamiliki kiwanja ambacho kitakuwa ni kizuri, ambacho kitawavutia watoto wengi. Viwanja tulivyonavyo Dar es Salaam kwa asilimia kubwa ni vya michanga, kwamba inakuwa ni ngumu sana watoto kuwafundisha, lakini ndoto yetu ni kuwa na kiwanja chetu kama cha IVO Mapunda Sports Center, kwamba jamani, uwanja wa IVO Mapunda Sports Center. Na niseme tu kwamba tuko kwenye process za kuwa na kiwanja. Tumeomba eneo manispaa, tumeenda manispaa, tupo kwenye process, wanataka kutupatia hilo eneo tujenge tu sehemu ambayo watoto watakuwa wanafanyia mazoezi, lakini itakuwa ni kwa manufaa ya IVO Mapunda, lakini pamoja na jamii nzima itakayokuwa inatuzunguka. Ili uweze kufanikiwa unahitaji maadui. Wapo wanaotubeza, lakini wapo wanaotusupport. Wanaotusupport ni wengi sana, kwa sababu kitendo cha mimi kupewa eneo hapa sio kwamba ni manispaa ndio walio nipatia. Pamoja lazima uanzie kwenye eneo lako, uwaombe jamani, na omba ili eneo ni jenge uwanja kwa manufaa ya kwetu. Kwa hiyo nilianzia hapa na walinikubalia na walifurahi sana. Na ndio ilikuwa ni njia rahisi ya mimi kwenda kuomba kwenda kuomba manispaa. Kwa hiyo niseme tu kwamba wamefurahishwa na wananisupport. Kuna baadhi ya wadau ambao wako hapa wenye uwezo wanatusupport tunapokuwa na mashindano, pia wanatusupport maji. Kuna Angel Pure Drinking Water ni jamaa ambaye anatusupport sana, ambaye pia ni wa hapa hapa, anatusupport sana, lakini bado mwenyekiti wa serikali ya mtaa anatusupport sana. Tukienda nani kule kata, ofisi ya kata kule, madiwani wanatusaidia, wanakuja kwenye makongamano ya michezo tunayofanya wanatusaidia. Kwa kweli sio mbaya sana. Wako nyuma yetu, na kwa sababu IVO Mapunda Sports Center ni taasisi ambayo pia ni kubwa, kwa hiyo utakuta hata wao pia wanakuwa wana moyo wa kuweza kutusaidia. Kwenye maisha ya mpira bwana, kuna matukio. Matukio yako mengi, kama nilivyosema kwamba haya matukio ni challenges ambazo zipo. Tukio ambalo mimi nalikumbuka sana kwenye maisha ya mpira ni tukio ambalo kama nilisema kwamba mechi za Simba na Yanga Morogoro, tulicheza Simba na Yanga tukafungwa goli moja. Nakumbuka alikuwa Ulimboka Mwakingwe alimpiga chenga Shedrack Nsajigwa alafu akapiga shuti kanipita. Lakini kwa sababu mimi na Shedrack alikuwa kama mdogo wangu, wakasema tu kwamba hawa wamechukua hela hivyo na hivyo, na Shedrack hawezi kupigwa chenga kijinga jinga hivyo, unaona. Kwa hiyo ikawa ndio sababu ile kwamba mimi na Shedrack ni marafiki, Kwa hiyo hata hela unaona Shedrack kapigwa chenga ya kijinga na hivyo kapiga shuti imepigwa mpira umepita kwa pani tu. Unaona watu ndio hivyo wamechukua hela. Kwa hiyo wengine wakaanza kuzusha. Kwanza tulimuona yule, unaona sijui yuko na kiongozi gani wa Simba, basi akasambaa yale maneno yakawa mpaka ile mechi nakumbuka mpaka yale mashabiki pale Morogoro tulitaka kupigwa. Baada ya ile mechi tuliokolewa tu na maaskari. Kwa hiyo baada ya hapo tukawa tumeamua watu wakatushauri kwamba nyie ondokeni kambini, msikae kwanza kambini, watawafuata. Tulikuwa hoteli fulani, mashabiki wamechukia kweli ile mechi kwa sababu ilikuwa ni mechi ya kushinda. Basi ikabidi sisi tuondoke. Tukachukua magari, kipindi hicho kila mtu alikuwa na gari yake. Nikawasha gari nikarudi Dar. Kwa kile kitendo cha kurudi Dar ikawa ndio shida kwamba unaona hata kambini wameondoka hawa. Wamefuata hela yao, wameenda kufuata hela yao iliyokuwa imebaki Dar es Salaam. Kwa hiyo ikaleta hivyo, ikatokea ikatupelekea sisi mpaka tumefungiwa miezi 6. Baada ya miezi 6 tukawa tumerudi tena kuendelea na kuendelea kucheza mpira. Kwa hiyo ni tukio ambalo mimi nalikumbuka sana.
Binafsi wewe unasema hii nilifanya kazi na nilikuwa kwenye ubora wangu na hii mechi sintoisahau kwenye maisha yangu.
Mechi ya Mtani Jembe ilikuwa Mtani Jembe namba 2 nakumbuka. Nilicheza sana Mtani Jembe namba 2. Kwanza nilikuwa nimetoka kwenye tukio baya. Nilikuwa kwanza niliondokewa, alianza baba akaja akafuata mama mzazi. Unaona sasa alipofariki mama mzazi ndio tulikuwa tunakaribia sasa kwenye Mtani Jembe. Unaona, kwa hiyo ikabidi mimi niende msibani. Kwa nilipokuwa msibani nikawa napigiwa simu, bwana vipi, pole sana msiba. Bwana mechi wiki ijayo, bwana vipi utakuwepo bwana? Nikamwambia tuombe Mungu. Kwa hiyo akawa ananipigia simu hivyo hivyo, lakini ikabidi mimi niende nicheze ile mechi. Kwa hiyo bado nilikuwa kwenye majonzi, lakini nikaja nikacheza ile mechi. Nilicheza sana sana, yani nilicheza kiasi kwamba yani hata mimi nilikuwa na niseme tu nilijikubali. Tulicheza, tulishinda 3-1. Tulishinda 3-1. Na ile hali ambayo nilikuwa nimetoka nayo kwenye majonzi, unaona, yani nilikuwa nimefurahi sana na watu walinipongeza sana kwa sababu nilikuwa nimecheza kwa kiwango cha juu. Kwa hiyo lile tukio la kufiwa, lakini pamoja na ukubwa wa mechi yenyewe, kwa kweli ile mechi mimi huwa sisahau.
Kuna watu wengi wanatamani kuanzisha hizi center, hawajui wanafanyaje. Hebu wape experience yako wewe kwamba kuna 1 2 3, kuna vitu natakiwa uwe navyo, kwa sababu kuna wengine anaamini mpaka niwe na mipira 50 labda nini, ili kwa ajili ya manufaa ya nchi kwa ujumla.
Kuanzisha academy hizi Sports Center Academy ni rahisi sana, sawa, lakini ni ngumu sana. Ugumu wake unakuja tu pale muda wako, kupoteza muda wako kwamba ni watoto, kwa sababu kunakuwa hakuna income, ni outcome. Wewe unatoa tu, utanunua mipira kama wadau hawakusaidii, jezi, sijui mtoto anaumwa, sijui mtoto kiatu hana, unaona. Na wadau sasa hivi ukimwomba msaada bado inakuwa ni shida sana mpaka akupe. Anataka kuona je, kituo chako ni cha namna gani. Sawa, akieleweki eleweki tu kama kundi tu la, kama genge tu la wahuni, unataka mipira inakuwa ni ngumu sana. Lakini pia lazima uende kiprofessional. Sawa, kituo chako kisajili, watoto wako wawe na uniform, unaona, wawe na discipline. Sio huyu amekuja amevaa jezi hii, huyu papa na nguru, sijui kaja vaa hivi, inaonekana kama vile kagenge fulani hivi kakiuni. Kwa hiyo tumekuwa na kautaratibu hako ambako wazazi wanajua kwamba unapomleta mtoto IVO Mapunda Sports Center, kwanza lazima atalipa ada, atakuwa na jezi ambayo ni uniform. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaifanyia structure taasisi yako au academy yako ili ionekane ni ya kisasa zaidi kuliko ile ambayo ni academy lakini watoto wanapofanya mazoezi mwingine amevua jezi kifua wazi, mwingine amevaa hivi. Kwa hiyo inakuwa ni inaondoa ile radha ya kuonekana ni kituo ambacho kinaonekana ni cha kinaenda na wakati. Neno langu mimi nawaomba tu tuna zaidi ni changamoto ambazo tuko nazo. Tunaomba wadau mbalimbali ambao wanatusikiliza, wanaotuangalia kupitia Bona TV, watusaidie. Tuna uhaba wa mipira, Uhaba wa vifaa, kwa ujumla vifaa vya michezo kon, tuna uhaba wa jezi za mazoezi. Na niseme kitu kimoja tu kwamba msaada sio huwa nasema kila siku, msaada sio mimi sitaki uniletee mamilioni ya pesa. Sawa, msaada wako hata ukiniletea koni moja tu itanisaidia. Itanifanya nitoke hatua moja kwenda nyingine. Kwa hiyo napoomba msaada mwingine atasema huyu labda atakuwa anataka hela nyingi sana. Hatuwezi, sisi hatuna. Mimi hata ukiniletea koni moja tu, ukaniletea bips moja tu, mimi inanitosha kwa sababu itamsaidia mtoto. Ukaniletea mpira mmoja, kwa hiyo kama ilikuwa mitatu itakuwa minne. Maana programu pia program itaongezeka. Kwa hiyo ni hilo ninawaomba wale wanatusikiliza, sisi tunahitaji msaada. Ni msaada wako ni wowote, iwe ni pesa au kifaa chochote cha mazoezi.